Zaidi umekuwa ukinitamani sana wewe.
Nimekutamani mno. Asante.
Aha.
Hebu bwana mchungaji kidogo, mwalimu amefundisha somo na katika aliyekufundisha somo mwisho amemalizia na aya fulani inayosema Yesu anamwambia mama aliyekuwa Mwisraeli, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Aha.
Wewe kama mchungaji, taifa hilo lenye kuzaa matunda yake wewe unajua? Yaani unabii ulikuwa umekuja kwa Waisraeli, lakini Yesu anamwambia utaondolewa kwa Waisraeli na litapewa taifa lingine.
Aha.
Hiyo taifa unaifahamu?
Hata pia katika Yohana 1:12 tukisoma anasema kwamba
Ndio.
Yohana 1 mstari wa 11, 1:11 anasema hivi,
Anasemaje?
anasema kwamba alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Ndio.
Alafu 12 inasema bali wote
Waliompokea.
waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Sasa sikiza ndugu yangu.
Aha.
Aya hiyo uliyotoa na aya iliyotoa ni mbili tofauti. Aya, subiri kidogo.
Ziko pamoja. Aha.
Aya inasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu Waisraeli.
Aha.
Sawa eh?
Kwa sababu wamemkataa.
Sasa kutokana na aya yako, ikiwa Mwisraeli atampokea Yesu, Yesu amewapa uwezo wa kufanyika wana wa nani?
Aha. Wana wa Mungu.
Sasa ufalme wa Mungu umeondolewa Israeli, unapewa taifa tofauti na Israeli.
Aha. Asante.
Unalijua taifa lenyewe?
Labda uliseme wewe.
Mpe huyo. Galatia 4:21.
Galatia 4:21 kwa wale wanaosoma maandiko ya Bible.
Yani hapa nataka mambo mepesi kuelewa tu. Yani hahitaji hata uende shule, endelea.
Inasema hivi. Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Maliza. Endelea.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana.
Ndiyo. Maliza. Mwingine Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Maliza.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ndiyo. Wapi? Endelea.
Umelingana na Yerusalemu.
Mpe. Kumbe Uarabuni ama Arabuni imelingana na nini? Na Yerusalemu. Mzee anaelewa hapa.
Aha.
Na ufalme wa Mungu unaondolewa Yerusalemu na kupewa taifa lingine.
Aha.
Kumbe ile taifa ambalo kwamba linapewa unabii ama utume ni taifa gani?
Sasa hebu turudi pale, maana umepokea chombo, sawa? Kuna swali huyu nilikuwa namuuliza, na kama angeliweka uwazi mezani, maana masikio hata Mwenyezi Mungu yasikia. Kwamba pale akasema kwamba huyu Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Sawa? Na nikaona akabadilisha akasema kwamba ndio Mtume Muhammad ambapo sasa atakuja kuhukumu ulimwengu, mpaka akasoma Ufunuo wa Yohana.
Nakubali.
Akasema kwamba ati ndio atakuja kuhukumu ulimwengu kwa fimbo ya nini?
Ya chuma.
Ya chuma.
Sasa ndugu yangu, kabla hujakwenda mbali, mwalimu ndamtetea kidogo.
Aha.
Mwalimu alipozungumza kuna tofauti ya Roho Mtakatifu na Roho wa kweli.
Aha. Asante.
Na ukisoma kitabu cha kama si Ufunuo wa Yohana ama Wakorintho ama waraka wa kwanza wa Yohana 5:1 mpaka 3, roho ziko aina saba.
Aha.
Roho ni aina ngapi?
Saba.
Roho ziko aina saba.
Ufunuo
Hebu baba msemaji wangu sijui kidogo.
Yohana 1.
Hebu niende katika waraka wa kwanza wa Yohana nitafutie kama ni 5:3 ama 5:3 kidogo, aya imenikosa. Unitafutie hizo roho tukiendelea.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Wacha aliyetafutie hapa waraka wa Yohana, wewe tukiendelea na wewe alafu tutasoma. Waraka wa kwanza wa Yohana, angalia kama ni 5 hiyo. Unaona?
Yohana. Sawa.
Kwa hivyo kwanza kabisa ndugu yangu amepata kuna ufalme mwingine ambao kwamba unapewa utume kando na Israeli ambao kwamba ni Arabuni. Ndio hilo jambo kidogo umelikazia, lakini hebu kwanza tuangalie. Kuna roho saba za Mungu. Omari Adanja na hiyo aya. Waraka wa kwanza Yohana 5
4:5.
4:5 ya.
Inasema hivi.
Ndio. Kwa makini babu.
Mpe kwanza, tunaendelea aya aliyonitafutia hapa katika waraka wa Yohana, utapata hapo katika 4:5 ama 5:3. Ikitafutwa tunaendelea na mchungaji. Mpe mic kwanza. Wewe angalia angalia. Sasa mchungaji wangu, kwanza kabisa tumepata ufalme wa Mungu unaondolewa kwa Waisraeli, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Umepata? 4:1, soma hapo.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwa zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndio. Endelea. Endelea.
Katika hili wamjua roho wa Mungu.
Ndio.
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja kwa mwili yatokana na Mungu.
Hapo hapo
Msomaji.
hapo hapo anasema ukweli. Amesema kwamba kila aaminie kwamba Yesu Kristo amekuja kwa roho. Hapo ndio nilikuwa nataka uelewe kwamba mimi Ibrahimu nikifa, mwili utakuwa mbaki hapa, lakini roho itakwenda.
Ndio.
Sawa. Sasa hapa ameweka uwazi kwa sababu amesema yeye aaminie kwamba Yesu Kristo huyo ambaye ndio Isa bin Maryam, sawa, kwamba amekuja kwa
Ndio. Endelea. Mwili kwa roho.
roho. Asante.
Ndio.
So ndio maana nasema mimi nisipoenda, huyo Roho Mtakatifu hatorudi, hatakuja.
Hebu subiri, ngoja kidogo, nauliza hivi.
Aha.
Yesu anasema nikienda zangu nitampeleka Roho Mtakatifu, kweli si kweli?
Ni ukweli.
Sasa nakuuliza swali, ngoja subiri, wait a minute, subiri.
Na hapa tena anasema sawa kidogo. Na hapa anasema msiamini kila roho.
Endelea.
Sawa. Na ile mtakayoamini ni ile ambayo umeamini kwamba roho, kwamba Yesu Kristo amezaliwa
Kwa mwili ama kwa roho. Sasa arudia tena, alafu sasa nikuoneshe hapo maandiko yanavyosema.
asoma, tuache msomaji asome.
Alafu nikupe Muhammad kwa Biblia sasa. Nikupe Muhammad kwa Biblia. Wacha kwenda huku kwenda huku, nikupe Muhammad kwa Biblia.
Yohana 4:1. Ufunuo
Ngoja kidogo, alafu aya yangu nimepata ndugu yangu. Aya yangu nimepata kwanza na ningependa niwe makini sana. Mwalimu wangu yuko hapa nje atanikumbusha haya. Soma hiyo alafu tuende katika aya niliyopata.
Wapenzi, msiliamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndiyo. Endelea. Mpe. Sasa twende pole pole na aya yake. Mpe.
Aendelee
Ngoja kidogo, chukua mic, nataka kufundisha kitu hapo.
aendelee mpaka pale kwa Yesu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mbona unataka Yesu?
Subiri, nasema hivi, kuwa mpole.
Aha.
Nataka hiyo aya ieleweke, tuteremke chini, hakuna shida.
Afike mahali kwenye alikuwa.
Ndio nasema, lakini ngoja kidogo. Aya imezungumza hapo ikasemaje? Wapenzi, msiamini kila nini?
Kila roho.
Kwa maana manabii wengi wa uongo wamefanyaje?
Hata wako sahihi.
Kumbe roho ni roho ya nini?
Wengi wa manabii.
Ala, kumbe roho, ukisikia roho ni nini?
Na ni za uongo.
Ni nini?
Hebu
Ukisikia roho kutokana na hayo andiko ni nini?
Ni manabii wa uongo.
Very good. Kwa hivyo nabii ni roho, sawa?
Asante.
Mpe sasa, endelee. Unakuja vizuri sasa. Kumbe pia vile vile roho wa kweli ni nabii wa kweli. Ndio Muhammad aliitwa Swadikul Amin, mkweli mwaminifu. Acha malize.
Na ndio maana anasema katika Kumbukumbu la Torati ambaye alisoma mwalimu, akasema kwamba nabii si nabii isipokuwa amenena jambo na likatimia.
Maliza, mpatie maliza andiko lake.
Maliza huko chini.
Soma.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Endelea.
Katika hili twamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Asante. Mpe. Kila roho iaminiyo Kristo amekuja katika jinsi ya nini?
Ya Mungu.
Ya mwili. Usiongeze.
Amesema ya Mungu.
Mpe, rudie tena. Kumbe wewe unalala darasani.
Kila roho isiyomki wapi? Katika hili twamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Mpe. Mpe. Msomaji kwa makini, najua leo zinajua kupata ile heavy lunch. Nasema hivi ndugu yangu, kila roho ikilio ya kwamba amekuja kwa jinsi ya nini?
Aha. Aha. Yesu Ya mwili.
Kumbe Yesu ni nini?
Amekuja kimwili.
Kumbe Yesu ni nini?
Bado alizaliwa ni mwili.
Ni mwili.
Ya.
Very good.
Lakini yatokana na nani?
Hata wewe ni mwili ama si mwili?
Mimi ni mwili bado.
Yatokana na nani?
Na Mungu.
Na Yesu ni mwili, yatokana na nani?
Ni mwili ambaye ulitabiriwa.
Ndiyo, yatokana na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na wewe ni mwili, utokana na nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe wewe na Yesu kitu kingapi?
Kitu kimoja. Lakini sikiliza hapa.
Nasikiza.
Anasema kwamba akirie kwamba Yesu amezaliwa kwa mwili.
ametokana Ndio.
Kwamba hiyo roho yatokana na nani?
Na Mungu.
So ukikiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ijasema rudia tena hapo.
Sawa. Ukikiri kwamba Yesu Kristo amezaliwa kwa mwili.
Asante.
Sawa. Yatokana na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ni sawa.
Sawa.
Ambao sasa hii ndio roho ya ukweli.
Sasa tulia. Yesu anatabiri. Anasema ningali na mengi ya kuambia. Lakini kama sivyo, yani ningali na, yani sina muda wa kuweza kuambia. Lakini yeye atakapokuja,
Yeye
sio mimi nitakapokuja.
Sasa anatabiri kuhusu ile roho
ya kweli. Na tumepata roho maana yake manabii. Kweli si kweli?
Sasa hapa anasema Roho Mtakatifu katika Yohana.
Rudia.
Sikiliza. Yohana 14 15. Yasema roho wa kweli.
Si roho Si Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Subiri, nauliza hivi. Yesu anasema ya kwamba atakapoenda huyo roho wa kweli ndio atafanyaje?
Na ndio Mtakatifu.
Pole pole.
Haizinena ukweli kama Yesu Mtakatifu.
Ngoja kidogo. Huyo roho wa kweli atafanyaje baada ya Yesu kuondoka?
Atakuja.
Very good. Roho Mtakatifu alikuweko wakati Yesu yuko hai ama alikuwa hayupo?
Alikuwa.
Aha. Na huyu ambaye kwamba anatabiriwa atakuja baada ya nani?
Huyu sasa ni msaidizi.
Atakuja baada ya nani?
Baada ya Yesu.
Na kumbe Roho Mtakatifu yuko duniani wakati Yesu yuko wapi?
Ako, lakini hakupewa mamlaka bado.
Ngoja, yuko wapi?
Alikuwa duniani.
Ndio nauliza hivi, mpe tuone kama Roho Mtakatifu kupewa mamlaka. Mpe huyo. Mathayo 1, Luka 1:35. Kama Roho Mtakatifu hakupewa mamlaka tutajua leo.
1:35 Luka Mtakatifu inasema hivi.
huyu ni Roho wa kweli. Yaani nabii wa kweli, na Muhammad kaja akawa yeye ndio Swadikul Amin, mkweli mwaminifu. Teremka tumalize hapo.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake.
Ndiyo. Ndiyo. Nani wewe anaambiwa hivyo?
Roho Mtakatifu.
Atajua atakuja juu ya nani?
Juu ya Mariamu.
Kumbe Roho Mtakatifu anapewa mamlaka aje juu ya nani?
Ya Mariamu.
Kumbe Roho Mtakatifu Yesu akiwa duniani na kabla hajazaliwa alikuwa ameshapewa nini?
Alikuwa mamlaka,
Hajapewa, alikuwa ameshapewa nini?
Alikuwa ameshapewa mamlaka.
Lakini yule ambaye kwamba anatekana kuja baada ya Yesu hajapewa nini?
Hebu kidogo rudi hapo.
Huyo ambaye kwamba anakuja baada ya Yesu hajapewa nini?
Bado hajapewa mamlaka.
Na Roho Mtakatifu ashapewa nini?
Kwa sababu mwenye injili ambaye muamini kwamba ndio injili ambayo Yesu kidogo kwanza, ambaye ndio injili, mwalimu akasema huyu ndio injili ambayo Wakristo wanamwamini. Sasa ni kwamba cha msingi hapa amesema kwamba nisipoondoka yule Roho wa kweli Hatakuja.
ndio hatafanyaje? Ni kweli.
Lakini mimi nikiondoka basi atakuja.
Asante.
Na akija atawasaidia, atawaongoza, na yeye atawatia nguvu.
atawaongoza, awatie, Rudia mpe, rudia huyo. Baba
16:7. Yohana.
Anzia 7 mpaka 10 tumalize chapter hiyo, twende mbele. Najua mchungaji, kawaida mchungaji hawezi kuelewa andiko kwa maana ana Roho Mtakatifu.
Lakini mimi
maliza kwanza.
Lakini mimi Yesu nawaambia iliyo kweli.
ndio Endelea.
Yawafaa ninyi mimi Yesu niondoke.
Endelea.
Kwa maana mimi Yesu nisipoondoka,
huyo
msaidizi hatakuja kwenu.
Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu sio huyo, kwa maana huyo anahesabiwa. Tulia kwanza, msomaji, mwalimu. Tunapata kwamba huyo atakayekuja atakuja baada ya Yesu kuondoka, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo hata kabla Yesu kuzaliwa. Yeye Roho Mtakatifu alikuwepo. Unaona eh? Mpatie malize.
Bali mimi
nikienda zangu,
ndio kwenu.
nitampeleka Endelea.
Naye akisha kuja, huyo Roho wa kweli atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi.
naye akisha kuja ndio Kwanza huyo Roho wa kweli, kwa maana ni nabii wa kweli, atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi
na habari ya haki na hukumu.
na haki Na hukumu.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Endelea.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni tena.
Endelea.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu Amekwisha kuhukumiwa.
ndiyo, amefanyaje? Endelea.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli.
huyo nani? Si Roho Mtakatifu, Roho wa kweli
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Kwanza ana mwongozo, atawaongoza Awatie kwenye kweli yote.
Kwa maana yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
ndiyo Mpe. Huyo anayekuja ananena ama aneni?
Ananena.
Ananena. Mwenye kunena ana kinywa ama ana kinywa?
Akona kinywa.
Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba ana kinywa. Mpatie malize.
Ngoja kwanza.
Anamaliza andiko lenyewe tu, alafu tunakwenda mbele. Mpe.
Lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Mpe. Lakini yote atakayofanyaje? Mpe maiki.
Yote atakayeyasikia.
Kumaanisha ana nini?
Ana masikio.
Okay. Roho Mtakatifu ana masikio?
Ndivyo amesema.
Roho Mtakatifu ana masikio?
Ndivyo.
Roho Mtakatifu ana masikio?
Ndivyo.
Huu ni roho wa kweli. Elewa ndugu yangu.
Sasa huu, asante.
Sasa nasema hivi.
Kidogo mwalimu. Kidogo tu mwalimu.
Haya.
Huyu Roho Mtakatifu, okay, huyu roho wa kweli, acha nianzie hapo. Huyu roho wa kweli haizi nena ukweli kama si mtakatifu, na haizi sikia ukweli kama yeye si mtakatifu. Nasikiliza kidogo. Hapa Yesu anasema nikiondoka. Kwa sababu ya nini? Amemalizia mwalimu akisema kwamba maana mkuu wa dunia hii, wa ulimwengu huu, amekwisha hukumiwa. Kwa hivyo mission ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwamba aje amhukumu huyu roho, kwamba huyu mkuu wa ulimwengu, kusudi yule roho wa ukweli apate nafasi ya kutuongoza katika ile ukweli.
Nasubiri kidogo.
Aha.
Huyu roho wa kweli ana nini?
Ana masikio.
Ana masikio eh? Ana nini?
Hata pia ako na kinywa cha kunena.
Mpatie malize.
Lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndiyo. Mpe. Mambo yajayo atawapasha nini?
Habari zake.
Habari Wapi Roho Mtakatifu alitupasha habari za mambo zijazo?
Zake.
Swali tu rahisi.
Kama vile tumesoma pale kwa Bin Mariam pale aliposema kwamba utazaa. Yaani ni mambo ambayo yajayo.
Kuna subiri, nasema hivi. Nasema hivi.
Sema.
Roho Mtakatifu kulingana na Uislamu ni malaika Jibril, Angel Gabriel.
Na sisi ni Roho Mtakatifu.
Kulingana na nyinyi Roho Mtakatifu, sawa eh? Lakini huyu anayezungumziwa ndugu yangu ndio nikasema ya kwamba ni tofauti na Roho Mtakatifu, kwa maana huyu ni roho wa kweli.
Utofauti wapi? Kwa nini utenganisha na wote ni wamoja?
Mpe huyo, mpatie huyo.
Ni kama, ngoja kidogo. Ni kama vile wewe tuseme ni Abubakar, si ndio? Wewe ni Abubakar.
Nataka nikutofautishie, mpatie huyo. Ufunuo Yohana 4 anzia 5.
Ufunuo 4:5 inasema hivi.
Sasa nakutofautishia hao maroho ndio ujue kwamba si moja. Wewe unataka kushikilia Roho Mtakatifu ndio roho wa kweli, haiwezekani. Teremka.
Ufunuo 4:5 inasema,
Inasemaje? Changamka, nataka mchungaji kutoka hapo ameelewa kitu.
na katika kile kiti cha enzi kunakotoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Ndio. Ndio.
Ndizo roho saba za Mungu.
Mpe. Ndizo roho saba za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Kumbe Mungu ana roho ngapi?
Saba.
Ya kwanza ikiwa katika maroho ambayo kama tumegusia leo ni roho ngapi?
Roho kweli ambaye ndiyo mtakatifu.
Na nini? Na roho gani?
Na roho ya haki.
Tumezungumzia roho wa kweli.
Aha.
Tukazungumzia Roho Mtakatifu.
Aha.
Kwa hivyo kuna Roho Mtakatifu na roho wa nini?
Wewe ndio una contradict hapo. Huyo ni roho mmoja tu.
Mpe huyo. Sasa naona Mungu ana roho saba. Sasa ndugu yangu tuache kwenda huko. Mpe mic. Sasa ndugu yangu, wewe tangu ulipoanza kusoma Biblia mpaka umekuwa mchungaji, ushawahi kuona jina la Muhammad katika Biblia?
Aha.
Ama pengine ukaona utabiri wa Muhammad katika Biblia?
Sijaliona, ndo maana hapo mna contradict.
Mpe huyo. Sasa nakupatia kitabu cha Wakatoliki inaitwa Imprimatur Bible. Ina vitabu 73, inasomwa tu, wewe achana nalo, inasomwa tu. Naenda katika kitabu cha ukurasa wa 200, ukurasa wa 22:16. Ali, umempeana huko kitabu hicho. Isomwe, alafu twende mbele. Inaitwa Imprimatur Bible. Sio Waislamu.